Mi leo nimeamua kuanika tu Sally. Kaa ni mbaya ni mbaya. Mi nitaka kuachana na mambo ya Sally. Acha mi nionyeshe watu.
Yeah, tuonyeshe.
Before nifungue ngoja kwanza nikwambie.
Ngoja kwanza tena mimi nataka kuona. I want to see. Najua mimi from those times mwenye mlikuwa confirm ni Ramsey. But ningetaka kujua pia mimi. Ningetaka kuona.
Sally. Sally anaogopesha.
The time nilionanga ni ile time ya kwanza. Sawa? The time nilikuwa mmekwamiana na Santos.
Na Santos.
But sasa unajua fans pia wangetaka waone.
Hey, micha nikwambie kwanza Levyne. Mi ningependa tu kusema kila kitu ya Sally, mimi nitolewe at least hapa hivi juu mi siko comfortable. Sasa hata venye wewe unasema mimi nikuonyeshe ina sound mbaya. Yaani uwe imagine sasa wewe mimi nikuulize wewe nionyeshe.
Unajua?
Si poa. Si poa.
Tume fans. Mimi ningetaka like unajua watu wamenipressure sana. Wamenipressure sana, wananiambia I want to see. Wanataka kujiaminia. Ndio hapo hivi waeleze. Unajua kuna wengine hawaelewi. Waambie hapo waeleze.
Yaani ukweli mi niko nayo hapa hivi hadi nateseka sana. Si ati niko comfortable, nateseka. Na ningependa tu nimekuja kusema ukweli niachiliwe at least mi hata mi nimekataa, kaa ni mambo ya Sally nimekataa, siendi kufanya tena kazi na Sally, nimekataa. Naenda kuishi maisha yangu. Sitaki Sally kwa maisha yangu tena. Hata kaa alikuwa ananisaidia sitaki, acha akae na msaada wake. Mi sitaki.
Hutaki msaada wake.
Sitaki. Juu ni mateso tunapitia. Sasa hii ni nini mimi napitia sahii? Si ni mateso. Ni nini nafanya kazi na Sally na hanisaidii?
Sijui niseme vipi. But mimi kitu nataka ni utakaa utanionyesha hata kama ni kidogo tu. Fans tu waone hata kidogo. Sitaki kuonyesha full. Sawa? Sitaki kuonyesha full. Kidogo tu. So kuna kitu unaniambia eti unataka eti before nionyeshe unataka kuniambia, si ndio?
Nataka kukuambia ukweli wa Sally.
Niko hapa kusikiliza. Na kuna kitu uliniambia pia ningetaka unielezee. Kuna kitu umeniambia kwamba unajua it's better I share with my fans. Unajua my fans are like my family. Uniambia kwamba jana wakati ulienda katika kanisa kuombewa, pastor alipojaribu kukuombea, uliweza kusikia kwamba unanyongwa na ukasema Sally alikuwa anakunyonga, sio?
Sally sahii ananisumbua. Unajua wakati najaribu kusema ukweli wake, Sally hawezi kubali niseme ukweli wake. Ananisumbua kabisa. Hata sometimes usiku nikilala huwa anakuja ananiambia, kaa utanikana, kaa utaniruka, utateseka sana. Sasa mi sasa sijui kaa ni ukweli, ananiambia ukweli nitateseka. Sasa hata before nikuje hapa nilikuwa nawaza kwanza ni either nikuje ama niache. Nilikuwa nafikiria nikuje ama niache, lakini nikaamua nikasema acha nifuate roho yangu, nisifuate juu Sally ananitishia nimfuate yeye. Wacha mi nijilete. Hivyo ndo nimeamua.
So ukaamua tu ujitoe muhanga tu kuja useme ukweli. So the thing is, I have unholy what happened? Just in case it happens. Sawa? I'll use it. So nakuassure kwamba just tell the truth, sema kila kitu. Sawa? And you peke yako lazima ukuwe unajiamini. And the other thing, if it's possible, tembea, unaweza tembea na Bible. Sawa? Ama this water pia naweza kukugawia. Nikitoka hapa nitakugawia.
Ningependa unigawie Sally, maanake Sally ananisumbua sana.
But in that case, that makes me kwamba ni kuamini kwamba umetoka from that nini unarekebisha. Hata mi Sally si eti nataka asirekebike. Pia yeye ningetaka sana aweze kuchange. Sawa? Si kuna siku ulisema kwamba ulijaribu kuniattack ikashindikana.
Lakini Sally kuchange ni ngumu sana. Sally sijui kama atawezekana kuchange.
It's possible. In the eyes of God, everything is possible.
Kaa anatumia watu wengi hivi sana. Si mi peke yangu, ni watu wangapi ametumia? Ametumia watu wengi sana na bado kuna wengine bado.
Kuna wengi.
Bado hajamaliza listi yake. Alisema ndo mwanzo. Sasa mi sijui anamaanisha nini akisema ndo mwanzo.
So unajua Obinna alikuwa amesema kwamba anajua watu 7 ambao watakuja. So that means kuna another list.
Sally ako na watu. Sasa hata sijui mbona huwa tunafuata Sally mwenyewe.
Guys, unajua kuna nimenipigia simu kiniambia Levyne, the same same things zina happen hapo zinanifanyikia mimi. Kuna wengine wanasema like Levyne, hizo vitu mtu ananipigia ananiuliza like Levyne, hiyo kitu ni ukweli? Don't wait for this thing to happen for you in order for you to believe. Usitaki hichi kitu kiweze kufanyikia ndio uweze kubelieve. LevyneTV, the reason as to why I like niliamua nikuje na LevyneTV nikadecide hivyo ni kwamba itasaidia, itaelimisha and everything yenye ina happen huku nje yenye inafanyika kwa darkness wengi hawajui. Naileta hapa na mnajua. Like this thing kama singekuwa naweka on camera, some of you mngekuwa mnajua kwamba these things na happen hapa nje. So, Sarah, ile kamera huko.
Yeah.
Kuna watu ambao wengine wanasema kwamba Levyne, you have the experience. Tell them.
Eh. Hey.
Waambie, wapo wanasikiza.
As in, mi ningesema tu ukikutana na mtu akikwambia kitu usisikize tu mara moja. Unajaribu kuwaza kwanza ndo usikize. Maanake mi nikikutana na Sally akiniambia niende ni work naye, ama sijui cha niseme Sally huwa anatumia madawa. Juu hakuna vile mtu anaweza kuinvolve kwa kitu mbaya na ina happen tu unakubali bila hata kulalamika, unakubali tu mara moja. Kama mi Sally mi aliniambia tu Sarah nataka kukutumia na mi nikakubali.
Guys, kwanza nipige kopo la maji. So, Sarah, kuna kitu pia umeniambia kwamba ungetaka ufichue, si ndio?
Eh.
So, ningependa uniambie then je, nasema ni kwamba my camera person ameniambia kwamba about YouTube tukijaribu kuexpose that thing inaweza tusumbua, inaweza tuletea shida, si ndio? Ameniambia hivyo na inaweza, cause guys last time niliekanga hivyo na ikani, but mimi kitu ningesuggest ni kwamba utatuonyesha tu kidogo, usifungue tu full. Sawa? Kidogo tu. Cause I have more, niko na Thomas wengi, sijui mbona like I have more Thomases. Like wanataka tu kuona. Wanasema like Levyne, we want to see. So what I'll do guys, atafungua. Just in case YouTube ikatae, kwa atakuja kuniulizia like inbox ama in Facebook. By the way guys, I'll post it in Facebook. Facebook I think haitaniletea shida. So nitapin hapo the screenshot ya Facebook yangu. Ufika at Facebook, make sure ni follow, then you'll have the video, utapata the video utaiona. So I try it. Utafungua tu kama ni kidogo. Kama in case, unajua sometimes I have to take the risk ni for my fans waweze kujua because this is my family. Na mimi nataka kwamba naonyesha ukweli everything wanaokiona. So you'll open, utafungua kidogo na after umefungua, kama itakata in YouTube, nitaiweka in Facebook. That's the nimeambia huko na nilikuwa na director wangu ameniambia kwamba Levyne utaweka just in case in YouTube ikatae, uichukue Facebook. So that's what I'll do. Sawa? Utafungua tu kidogo na itakuwa hapa. So utafungua kidogo tuweze kuona. Alafu pia ukweli ambao umeniambia unataka kuniambia mwingine uweze kuniambia. Mwanzo uliniambia like Levyne nikisema ukweli wote Sally ananitokea. Si umeniambia hivyo?
Sally atani attack.
Si umeniambia hivyo kutoka mwanzo, ukaniambia before hata tuanze tufungue the camera, si ndio?
Ananitesa sana.
But don't worry, I'm here and you have to trust in God. Sawa? Sawa?
Sawa.
Yeah. So before niambie ukweli, ningependa ufungue. After umefungua niweze Kuona. YouTube ikukubali, my family utaipata hapa. Ikikataa hapa, then wataenda Facebook waipate. But si ati na kuexpose. Nikifanya hivi si inamaanisha na kuexpose, sawa? Kidogo tu. Sawa? Na pia Obinna alikwambia kwamba in order kusaidia nataka kwanza hawa pia waone. Sio ni kitu condition nyingine alikupatia?
Eh.
Alikwambia kwamba uonyeshe, sawa? But for me sitataka kuonyesha kabisa fully. Watu kidogo hivyo tu. Sawa?
Sawa.
Yeah. Then just do it. Kidogo tu. My director, hope siko sawa? Okay, sawa. Onyesha. Unaweza nini hivi? Inua kichwa kidogo na kichwa fungue. Fungua tu kabisa hivi lakini usifungue yote.
Mi leo nimeamua kuanika tu Sally. Kaa ni mbaya ni mbaya. Mi nitaka kuachana na mambo ya Sally. Acha mimi nionyeshe watu.
Yeah, tuonyeshe.
Oh!
Nini mbaya?
Sally, achana na mimi Sally. Ah, Sally.
Nini mbaya?